Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana mtazamaji wangu kwa sababu yako wewe ambaye Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na pia nashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo nimepokea ili tuweze kusemezana, na najua ya kwamba tutabarikiwa pamoja siku hii ya leo. Najua ya kwamba mambo itakuwa shwari kabisa, ingawa tumechelewa kwa dakika chache kwa sababu ya hitilafu ya mitambo, lakini sasa naona ya kwamba mitambo imeingia vizuri. Pastor Getheji, naona umeingia ndani ya mitambo, niambie kama sauti iko freshi. Pastor Getheji, unjire kana thauti niragukinyira wega, uniambie kama sauti nakufikia vizuri Pastor Getheji, kwa maana naona umeingia ndani ya mitambo, uniambie vile sauti ilivyo, ndiposa tuendelee vizuri. Kulikuwa na hitilafu ya mitambo kidogo, ndiposa tumekawia, lakini sasa tumerejelea ndani ya mitambo ili tuweze kubarikiwa tukiwa pamoja, tukiwa wote. Najua ya kwamba siku ya leo mambo itakuwa mzuri kabisa, and I hope wherever you are, you're getting me loud and clear, and I hope that everything today will be okay, because I know that today it will be a blessed day and a blessed Monday before the eyes of the Lord. We are here to begin our week so that we may continue in this week acknowledging God's presence, tuweze kumtambua Bwana katika mambo yote. Na najua ya kwamba tutabarikiwa sana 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 watazamaji wetu, na najua ya kwamba Mungu atatutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Natumai ya kwamba umeshinda vyema, na najua ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekutunza. Ndiposa nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Niandikia tu ujumbe wako, niambie kama sauti unaipata loud and clear, ili tuweze kuendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kuanzia na maombi. Ningetaka tuweze kuomba ili tuweze kuanzia na show yetu ya siku ya leo. Kama sauti inakupata vizuri, niandikie tu ujumbe mfupi pale katika tu hapo comment section, uniambia kwamba sauti inakufikia vizuri, kisha mambo ni clear na tutaweza kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na mtakatifu, tunakushukuru, tuwasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa Bwana mwenye nguvu na mwenye uweza. Twasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya show hii ambayo Bwana najua ya kwamba utabariki wengi, utanenea wengi, Bwana utashika wengi mkono, hata watazamaji wetu ambao ni wa diaspora waliosema ya kwamba mfalme wangetaka show hii ikaweze kurejelea ili Bwana wakaweze kubarikiwa hata wakiwa kule ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. I pray because of those people that are in the diaspora, may the Lord bless them as they being enriched by this word in the name of Jesus. I pray to everyone, my Father, that this day and this show will be blessed to them in the name of Jesus. Will be blessings to them, will be blessing to their generation, blessings to their families in the name of Jesus. Everyone that is watching this channel, I prayed for him and her that God, you may bless them in the name of Jesus. Whatever they desire, my God, may you fulfill their desires, may you enrich their needs in the name of Jesus Christ. Naomba Bwana utubariki katika jina la Yesu Kristo, tuwaomba hata na kuamini. Asante watazamaji wetu, Bwana awabariki sana. Naona mtu ambaye anaitwa Mchungaji Daniel Ngugi anasema ya kwamba sauti iko round ni clear. Asante sana mchungaji, Bwana akubariki sana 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 sana. Na siku ya leo nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema kwetu, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. I thank God because of this day that God has entrusted us on it, so that we may praise his name, so that we may glorify his names. Thank you, Mr. Dennis Kamau anasema ya kwamba tune from Kajiado County, ready to learn something. Thank you very much, ready to learn something. And by the way, Kamau, today I have some lesson that I would like you understand. A lesson that I would like to teach today is about understanding God's presence. Understanding God's presence. That's what I'm going to preach today, or what I'm going to teach today about how to understand God's blessings. By the way, do you know, sometimes we normally fail to understand God's blessing because of hurry. We normally need things to be answered immediately when we prayed. I want to declare today and I want to tell you today, there is a difference between what we call power and what we call strength. This is what I've been teaching in our churches since yesterday. I was teaching in our churches since yesterday about understanding about the power and understanding about the strength. There is a difference between power and strength. And that is what I would like to teach today, to empower you so that you may be able to continue with life without no stress, without no stress, without no stress. Because people have been stressing themselves because they desire something and they don't understand how to use that something. And that's why the Bible normally says that Sometimes we lack to be answered our prayers because what we are requesting, we don't know how to use it. And that's why today I would like to teach about understand the presence of God. And we're going to understand about the power. Thank you very much, Pastor Ngoge and Daniel. You are saying that understanding God's blessing, keep up, Sanda. Thank you very much, Pastor. May God bless you. Ukiwa kule pande wa Nakuru, Bwana kubariki sana. Ruth Njuguna, nimekuona na mitambo, nasema ya kwamba tune, may God bless you as wherever you are. I hope you are watching from Eburu. May God bless you in the name of Jesus Christ. Today I want to teach about understanding God's blessings and under God's blessings, I would like to illustrate or to preach or to explain about difference between power and what we call strength. Because sometimes we desire to be powerful people, but we don't have strength. And that is the major problem that we have. How can you trust somebody with your weapon if doesn't have the strength? Na leo ndiposa nataka kuzungumza ya kwamba Neema Pila, Neema Pila AW, asante sana rafiki yangu sana, rafiki yangu sana wa kule kwetu nyumbani. Na leo nataka kuzungumza ku understand the difference between power and what we call strength, because many people, they normally say that, "God, I want to become a powerful person." Now the question is, how are you going to be a powerful if you don't have strength? And that's why today I want to discuss about there is a difference between power and what we call strength, because many people, they want to become powerful, but they don't have strength. So if you want to become a powerful person, what you need, it is to have strength. Thank you very much, my brother by the name Michael Wanyoike from Grige kule upande wa downtown. I hope Mr. Michael Wanyoike, you're getting me loud and clear. May God bless you. Say hi to your dad there, Mr. Maina, and tell him that everything we are doing here, it is good. Thank you very much, my brother, for tuning in wherever you are. May God bless you very, and may God bless you so much in the name of Jesus Christ. Continue staying tuned so that we may be blessed together in the name of Jesus. And today we'd like to discuss about how to walk with God's blessings. And under God's blessings, I want to speak about there is a difference between what we call the blessings. There is a difference between what we call the power and what we call the strength. Sami Kaihura, God bless you sana. Asante kwa mitambo. Let me go direct to the point that I would like to discuss today. And I'm here today to empower somebody because many people, they are praying and telling God that I desire to be powerful. Alice Kesh, God bless you. Alice Kesh, you are saying that from getting me loud and clear from Nakuru. God bless you. And today, if you have a notebook somewhere, you can write that today we are discussing about what we call power and strength. Some people, they may think that power and strength are the same thing or same words, but I'd like to show you something. And as we continue, I hope you learn something. There is a difference between power and what we call strength. Many people, they desire to be powerful people. Other they desire to be powerful men. But now the question is, how are you going to become powerful if you don't have strength? Now, and if you want to become powerful, we need to be strong enough. And after strength, where do we normally acquire our strength? We normally acquire our strength through the word of God. We normally acquire our strength through prayers. So if you want to become a powerful person, first of all, you need to equip yourself. You need to equip yourself so that you may become a strong person for you to gain that power. Hey, I don't know if you are understanding. For instance, for now we have a lot of political stability in our Kenya, political analysis in our Kenya. Many people, they want to become something in our nation. They want to become something. Jembe, wewe Jembe mahiri na kuona sana. Tutafutane marafiki yangu, tutafutane rafiki yangu, jamaa mzuri sana. Jembe mahiri na kuona sana. God bless you sana, God bless you sana. By the way, I'm happy for you kwa ile kazi unafanya huku kwetu Gilgil. Umezunguka na watu wamekuwa wakijua maeneo vile ilivyo. Tutafutane hivi karibuni, tutafutane kwa maana kuna mambo mawili matatu ningetaka tuzungumze. Na leo nilikuwa nazungumza ama nazungumza kuhusu kitu tunaita power na kitu tunaita strength, na nilikuwa naeleza watu ya kwamba watu wengi wanatamani kuwa powerful. Sasa swali ni je, how are you going to be a powerful person without strength? For you to become a powerful person, you need first of all to equip yourself in a strong way. Unafaa kujiweka Mtu hawezi pokea power kama ana strength for sure. Hata Kenya saa hii wale wanafanya uchaguzi wanachagua wale watu ambao ni powerful na upowerful wa watu wengine hapa katika taifa letu la Kenya wamekuwa powerful because of the money, because of their names and because of their political parties imefanya wakakuwa powerful. Now the same applies even to our God. You can't be powerful if you are not a strong person. Where are you supposed to gain your strength? You are supposed to gain your strength in the word of God. You are supposed to gain your strength in prayers. Ready our church team from Gilgil, God bless you sana. God bless you sana, Ready our church. Bwana kubariki sana. Naomba niingie katika kuzungumza kile ambacho nazungumza leo, na ninasema ya kwamba kuna tofauti ya power and strength. Nitakueleza kwa mfano ambao utaweza kuelewa. Sometimes as a young generation, we normally desire to be powerful people, to be powerful somebody with a tangible name. Sometimes we desire to be perfect people with the tangible names. We desire to be most powerful people. But now let me tell you, before you pray to be a powerful person, you need to pray for yourself to have a strength so that you may gain that power. You cannot gain power without strength. For example, if you want, kwa mfano nikueleze uweze kushika, ukiweza kuwa na stima hapa, uwe na stima hapa na utake kuvuta hiyo stima bila transformer, useme nataka kuvuta stima kutoka kwa extension, hiyo moto uipeleke more than 30 kilometers. Hiyo moto uipeleke more than 30 kilometers. Thank you very much, Benson Bena. Hiyo moto uipeleke 30 kilometers bila another transformer. Ile moto sikatai ni powerful, lakini ikifika kule upande wa Nakuru, tuseme unatoa moto hapa kwa socket, unaitoa kwa power na hiyo moto ni powerful kwa socket, uweke waya pale, uvute mpaka Nakuru kutoka kwa extension hizo cable, ndio kutakuwa na moto, lakini how strength will it be? Itakuwa na nguvu kiasi gani? So kuna watu ambao wanataka kukuwa powerful but they don't have strength. There is a lot of people that we have in our Kenya, we have in our churches, we have in our generations. Tuna watu ambao ni vijana ambao they are very powerful but they don't have strength. Yeah? Unapata mtu ya kwamba it is akona very powerful equipments, akona very powerful name, akona very powerful church, akona very powerful business, but that business it doesn't have strength to hold customers. Sijui kama unaelewa. Unapata ya kwamba ile biashara iko na jina powerful sana, inajulikana, lakini haina strength ya kuhold customers. Ni kama kukuwa na tangi kubwa ambayo ni very powerful tank, lakini ukiweka maji haina strength ya kuhold maji tan 100 ama tan elfu kadhaa. Unapata ya kwamba ile tank inaweza burst. Kwa sababu gani? Imezidiwa na strength. Watu wengi wamekosa kukua na power na power yao imekosa kuwa effective because they don't have strength. So if you want you to be, if you want you your person, you person that you are powerful, kama unataka kukuwa na jina, kama unataka kukuwa na biashara, kama unataka kuwa mtu ambaye ataenda mahali, before you pray so that you can be a powerful person, you are supposed to pray for yourself to gain strength. Thank you very much, Favor Mercy. You are saying amen. God bless you sana. Na leo tunazungumza kuhusu power and strength, na watu wengi wamekuwa confused sana wakiuliza pasi ai, kwani kuna kuanga na tofauti between power and strength? Yeah, kuna tofauti kubwa sana, na ndiposa nimesema ya kwamba tofauti ni ya kwamba unaweza kuwa na stima hapa kwa extension, itakuwa powerful ile stima ikiwa pale, lakini ukivuruta hizo, ukiweka cable kwa hiyo extension, useme hii cable nitataka kupeleka moto kilomita 30 kutoka kwa the source, ile moto itaenda, sikatai, lakini itafika kama haina strength. So kuna watu ambao walianzia wakiwa powerful, lakini wanafika into their destiny kama hawana strength. Kuna watu walianzia uimbaji wao vizuri sana. Walipokuwa wakianza uimbaji, walianza vizuri, walianza vizuri sana, na unapata watu wengine hata kanisani wanapoanza kudance, unaona vijana ambao ni very powerful, Lakini unapata kwa siku chache ama miezi michache, wale watu wananiambia pasi ya kwamba zamani nilikuwa dansa moja kali. Mwingine anasema pasi, zamani nilikuwa na preach neno hivi mpaka devil mwenyewe alikuwa ananitambua. Mwingine anasema ya kwamba zamani nilikuwa tu na intercede hivi, mambo inatendeka katika life, lakini at the moment ilifika mahali nikalemewa. Au ulilemewa kwa sababu, acha nikwambie, kuna siri moja hukujua. Ulianza ukiwa na power, lakini kuna kitu haukugain kitu tunaita strength. So watu wengi wameanza na power, lakini wanamalizia na body, na ndiposa watu wengi wanasema ya kwamba ulianza na roho, ulianza na roho, umemalizia na mwili. Kwa nini? So unapata watu wengi wanaanza na roho lakini wanamalizia na mwili. So huyu mtu alianza na roho, kile kilifanya amalizie na mwili ni kwa sababu mwili wake umeshakuwa weak. So mwili wake unaongozwa na kitu tunaita the desire, the freshness of this body, the desireness of this world. So unapata ya kwamba somebody is being transformed by the pattern of this world according to the Romans 12, chapter number 12 and verse 1. The word of God normally says that do not be transformed by the pattern of this world, but transform the world. Because some people, they want to be transformed by the world. How will you going to transform this nation? How are you going to transform our generation? How are you going to transform your church if you don't have power and strength? So for you to be able to change the generation, you need to have strength. And where we gain strength, it is from the word of God. Where we gain our strength, it is from the prayer. Where we gain our strength, it is acknowledges God power. Una kwamba unatumainia nguvu za Bwana ndio upate strength. Watu wengi wamekosa kuwa na impact katika maisha. Ndio, they are very powerful people in our Kenya. They are very powerful people in their churches. They are very powerful people in their society, but they don't have strength to accommodate and to change their generation. The reason why it is because they are, it is not because their strength, it is not because their power is not effective. It is because their strength is not effective. And this is what I was teaching yesterday in our church about to understand the difference between power and strength. Because some people, they have lack something. Some people, they have refused to attain their destiny. They have refused to attain their goals because they don't have strength, but they still have power. The reason why you can get somebody is very a good doctor, but because he or she doesn't have the strength, she cannot be able to serve people. Kwa sababu gani? Hana nguvu. Unaweza pata mtu amesomea udaktari, so ako na ile powerful name of doctor, but hana strength ya kuhandle watu. Kimama Ann, asante sana and God bless you. Unapata kwamba watu hawana nguvu za kuhandle watu, na ndiposa unakuta mtu ni very powerful, anaanzia ka business tu kiasi hivi, business inaanza, lakini kwa sababu hana strength ya kuhandle customer, unapata mtu yule ameongelesha customer vibaya because of weakness. So for you to be able to make my long story short, ni ya kwamba for you to be able to be strong or to be a strong person, you need to fight your weakness. You need to fight your weakness because every person has his own weakness. But yes, how do you normally deal with your weakness? Because you cannot express your weakness to people and say that now everyone is supposed to understand me because I have such a weakness. Let me tell you, not there is not everyone that can understand your weakness. You need to understand how to deal with your weakness, because if you don't need or if you don't understand how to deal with your weakness, you will not be able to become a strong person, because people, they take advantage of your weakness. Watu watakutake advantage, waseme ya kwamba huyu anakuanga weak, huyu kimtusi umemshinda, huyu kimfanya hivi umemshinda. Na ndiposa kitabu ambacho ningetaka tusome in the book of Deuteronomy chapter number 31 and verse 6. In the book of Deuteronomy chapter number 31 and verse 6, the word of God normally says, "Be strong and courageous." There is this one that I would like you to understand. Be strong, what it means. To be strong means that you are supposed to stand firm even if there is a lot of challenges that you are facing in your life. It doesn't matter which kind of an embargo that you are seeing before you. It doesn't matter the situation that you are facing today. It doesn't matter the problems that you are seeing today in your life. Let me tell you, you are supposed to stand firm. Even if there is a lot of waves that is carrying a lot of people, even if there is a lot of fear in life, even if there is a lot of things that is challenging our Kenya, let me tell you, you are supposed to stand firm.
We normally know the strong people where there is a problem. Wakati kuna shida, hapo ndipo huwa tunaweza kudefine who is a strong person. By the way, if you want to define yourself, define yourself when you are facing a lot of challenges. How do you normally carry yourself? How do you normally act yourself? Unakaa katika njia gani? Unapata ya kwamba we can only understand your strength in difficult times. Hey, I don't know if you're understanding what I'm saying. I don't know if you're understanding what I'm saying today. You can only understand your strength during your difficulties. You cannot be able to define your strength during when you don't face any challenge in your life. Some people, we understand even their strength in the scripture after they win and after they won a difficult. There was somebody by the name Daniel. Daniel hatuko tunamjua kwa maandiko vizuri hapo awali. Tulimjua kwa maandiko wakati alirushwa kwa shimo la simba, wakati alitishiwa maisha, hapo ndipo tulijua Danieli. Tulimjua, yes, he was a very powerful person, yes, I don't refuse that, lakini tulijua ya kwamba alikuwa na strength ya kuhandle that power. Wakati aliambiwa utarushwa kwa shimo la simba, bado hakuogopa, hakukuwa na fear, kwa sababu alikuwa na strength. Kuna watu ambao sahi they are very powerful, lakini ukiwashtua uambie nitakuua, huyo mtu anawacha God hapo. Ukiambia mtu nitakufuta kazi ukienda church, huyo mtu, hey, unapata sasa anasema kama life ni hivyo, heri kumkana Mungu. Nasema hivi, we can only define your strength during your difficulties. That is the only way that you can be able to define your strength. We cannot define your strength when you are celebrating about the life, how the successful thing that you are facing today, the successful thing that you are celebrating today. We cannot be able to define you when you are happy. We can define your strength when you are facing a lot of challenges. We can be able to define your strength when you are facing difficulties. When inner strength one cannot faint, even the time of adversity. Thank you sana Pastor Phyllis Muigai, Proverb 24 verse 10. Ya kwamba katika watu wote wenye kwa maandiko tuliweza kuwaelewa watu wengi ambao tumejua powerful katika maandiko, tuliweza kuwajua after they conquer their difficulties. We can able to understand, we can be able to define your strength when you won or when you win your problem, the problem that you are facing today. Tunaweza kuelewa wewe ni mtu ambaye ako na nguvu wakati tunaona unafaulu katika changamoto, na ndiposa nimekwambia kwamba you can see a powerful person but a weak person. Hey, watu wanauliza namna gani? Moving on, baraka sana. Thank you sana Renmark Kamau. Watu wanauliza namna gani? How can a pastor who is a powerful become a weak? Let me tell you, you can see me as your pastor, as a powerful person, but I can become very weak. Naweza kuwa mdhaifu. Unaweza ona pastor powerful church, unaweza ona pastor powerful kanisani, anaitisha upako unashuka, anaomba God, unasikia anointing imeshuka, lakini yule mtu ni mdhaifu, anapokwazwa na kwazika ovyo ovyo, mpaka sasa anasema sitakuwa ninahubiri. Huyo mtu ni powerful, lakini akikwazwa anakwazika. Unapata ya kwamba mtu anasema ya kwamba mimi ni very powerful, ninapoimbisha praise and worship na nguvu za Bwana zinashuka, ninapoimbisha praise and worship nasikia upako wa Bwana ukitawala, ninapoimbisha praise and worship nasikianga anointing ikishuka. Lakini yule mtu akisemwa tu ama kusengenywa, unasikia akisema sitakuwa ninaimba tena. Hajalemewa kwa sababu si powerful, amelemewa kwa sababu kuna kitu amekosa, what we call strength. Watu wengi wamekosa kuserve God kwa sababu ya kutokuwa na strength. Watu wengi wamekosa kuwa prayerful kwa sababu hawana strength. Watu wengi ni very powerful hata katika maombi, lakini unapata ya kwamba huyo mtu anaweza omba tu dakika chache, alafu asikia amekuwa drained because ile power alikuwa naomba nayo imeisha. Sasa strength ikapunguka katika mwili wake. So unafaa kuwa mtu ambaye ni very very powerful. Apart from requiring power, you need to be a strong person. Now, for example, I can give you a gun. Eh? So naweza kupatia bunduki. Nilikuwa natoa mfano huo kanisani jana, naambia wapendwa ya kwamba naweza kupatia bunduki ili ukuwe powerful, but the question is, Do you have strength to use that gun? Because some people they want to become, some people they want to be to have the powerful names. Some people they want to be to have the powerful business. Some people they want to have the powerful titles. But the question is, do you have strength to hold that title? Do you have strength to hold that business? Do you have strength to hold that family? Because sometimes we have power, but what we lack is the inner strength to hold that power. Hey, sometimes we may be seen as if we have power, but there is something that we are lacking for that to hold that power. Unaweza patiwa Kenya yote sahi. How are you going to rule that Kenya without strength? If you are a weak person, you can't be able to rule that Kenya. If you're a weak person, you can't be able to rule that business. That's why sometimes you normally pray that God to bless you with your business. And sometimes unaona ni kama Mungu asikii maombi, huwa kuna kitu wanaangalia. Do you have strength to hold that business? Do you have strength to hold that situation? Because sometimes watu wengine wanapata wanakuanga very weak. Unapata mtu anabarikiwa na gari. Yeah? Mtu anabarikiwa na gari, lakini unapata ya kwamba ile gari, kwa sababu ni mtu ambaye ni very weak, unapata ya kwamba ile gari inamtoa katika utukufu wa Bwana. Alikuwa mtu ambaye ni very powerful, alikuwa mtu ambaye ni very active in the church, he was very powerful person. Lakini nimekuja kuambia kwamba understand the difference between power and strength, because some of us, many people, especially 70% in our churches, 70% in our Kenya, 70% in our family, they are very powerful people, but what they lack, it is strength in them. They lack strength to hold that power. Hey, that's why people they are misusing power. Unapata kwamba watu wana misuse power because they don't have strength to hold that power. So you need to understand there is a difference between power and strength. And that's why nimekuambia example mzuri. What if nikupatie bunduki sahi, utakuwa powerful na hiyo bunduki ukiwa nayo, but the question is, do you have strength to use that gun? Uko na nguvu ya kutumia hiyo bunduki? Because sometimes we normally tell God, we normally pray and tell God that, God, I want to become a powerful person in this Kenya. I want to be powerful pastor. I want to be powerful appraiser. I want to be powerful preacher. I want to be powerful, hey, keyboardist. I want to be powerful. Yani unapata kwamba we normally want to be powerful, but the question is, how more do you have that strength to hold that power? Una nguvu ya kuhold hiyo power? Because umepata watu wanataka kuwa na power, watu wanataka power, and that's why you can see that many people they can kill others so that they may gain power. It is because they don't understand. You may gain power, you may buy power, but you cannot buy strength. And the problem that we have in our nation, the problem that we have in our churches, the problem that we have in our society, it is because people, they want even to buy leadership. People, they want to buy certain thing in their nation. People, they want to buy something in their family. Watu wanataka kununua uongozi. Let me tell you, you can buy leadership. I don't disagree on that. But there is something that you cannot do. You cannot buy the strength to hold those people that you want to rule. You can buy powerful, powerful names, powerful titles in our Kenya. You can buy powerful titles even in the churches. Some people, they normally buy titles so that they may be known by every person in our nation, so that they be known by everyone. Let me tell you, you can buy a title, but you cannot buy a strength to hold that title. Hii, watu wanauliza kwani Ogutu imekuja na fujo? Hapana. What I need you to understand is different between strength and power. Because the mistake that we have, the mistake and the problem that we have in our Kenya, the challenges that you are seeing even, I don't want to mention that in the social media, in the political stability and analysis or whatever, the problems that we have, it is because people, they are buying leadership with money, 200 shillings. But let me tell you, the problem that those people they normally face, it is what we call strength. They don't have strength to hold that leadership. Because let me tell you, you can buy everything in this world, but you cannot be able to buy a character. You can buy everything in this world, but you can't be able to buy the characters. The characters is something that you're supposed to produce you yourself. You yourself.
And how will you going to be able to produce the character? You can only able to produce the character through prayers and reading the word of God. Hallelujah. I don't know if you're understanding today's topic. I don't know if you're understanding today's topic. What I would like you to understand more is understand that before you pray, you want to be a powerful person. First of all, fill yourself with the strength. Fill yourself with the strength. Because I can give you a gun for you to be able to become a powerful. But now the question is, will you be strong enough to use that gun? Will you be able to use that gun? Will you be able to use that commodity that you prayed to for you to gain today? Because there is a people that can pray today that God, I want to have a car. But the question is, do you have strength to hold that car? Will you be able to fuel that car? Will you be able to maintain that car? Do you have strength to maintain that car? That is what I mean today. Hiyo ndio namaanisha ya kwamba you can pray that God, I want to have car. But the question is, you can get that powerful car, but you have strength to hold that car? Because some people, they want to have powerful things, but the question is, do you have strength to hold what you are praying today? Do you have strength to hold what you request God to give you today? Because sometimes God denied to give us whatever, everything that we pray, because he normally see that, well, if I'm going to give this something and it becomes stressful in your life, so I'm not going to give you today. Unapata ya kwamba watu wengi wanaomba kitu na wanakosa kufikania nayo na wanakosa kuipokea. Nilikuwa katika point ya be strong. Be strong is a command, by the way. Be strong, it is a choice. It is a choice. For you to be strong, it is a choice. You choose if you want to be strong or you choose if you want to become a weak. So for you to become a strong, it is a command that God is commanding us to be strong. The word of God says, be strong. So this is not a request. It is something that God is commanding us to be. For you to become a strong person, where do you normally gain our strength? We normally gain our strength through prayers. Now, how are you going to become a powerful person? How are you going to gain a strength if you don't want to pray? For you to be able to be a strong person and a powerful person, quality that you are supposed to have and the character that you are supposed to adopt in your life, it is what we call prayers. You cannot become an effective person without prayer. You cannot become a powerful person without prayer. You need to have prayers. Let prayers be compulsory in your life, because a prayerless person is a powerless person. A prayerful person is a powerful person. These things, they normally line together. These things, they normally line together. So Veronica Aingo, if you want to become a powerful, if you want to have strength, what you need to do, let your prayer become a prayer life, or let your prayer become your character, the normal routine. Let your prayer become normal routine. Wacha maombi iwe kwako kawaida. Ready our church, asante sana. Wacha maombi iwe compulsory kwako. Because the problem that we have, we normally spend a lot of time in things that are not beneficial in our life, but we normally give God some seconds. Unaomba ukilala, Baba asante katika jina la Yesu umenilinda, amen. Na unapata ule mtu analala, lakini unampata TikTok ana spend time kujiangalia vitu ambazo hazimsaidia, RFB anaangalia vitu ambazo hazimsaidia, kwa YouTube anaangalia vitu ambazo hazimsaidia. So if you want to equip yourself to be strong person, let the word of God be compulsory. Because when you read the word of God, John chapter number 1 in verse 1, the word of God, he normally say that in the beginning there was a word, and the word was God, and God was with word. So God himself is the word. So when you read the word, you are reading the story of God. You are leading God himself. So when you are feeding yourself with the word of God, you are feeding God to your mentality. You are feeding God to your life. You are feeding God to your soul. You are feeding God to your heart. So when you are feeding God to your heart, what you normally do, you become very rich in the word of God. So that word of God, the word of God, it normally give you the impact for you to be able to become a powerful person. Unapata kwamba sasa lile neno lilosoma limeingia ndani yako, na likiingia ndani yako linakufanya uwe tajiri wa neno. Na ukikiwa tajiri wa neno, hapo ndio unapata strength. Na ndiposa Yesu Kristo wakati alienda mlimani kujifunga, Matthew chapter number 4 and verse 1, ukisoma maandiko pale utaona ya kwamba wakati Kristo alitoka kujifunga, alikuwa ameenda mlimani kupokea strength, ndio alikuwa powerful. Yeah, Jesus himself, he was very powerful.
But kuna kitu alikuwa anafanya, alikuwa anaenda katika maombi ku gain strength ili aweze kuingia katika ulimwengu. Alikuwa anafanya kila kitu kwa ulimwengu, anaenda na anaacha wanafunzi, anaenda mahali anajificha, anaomba ili again strength. Hata kama alikuwa powerful, kuna kitu alikuwa anafanya. Unakumbuka hata wakati aliwacha wanafunzi akawapata akiwa amelala, yeye alikuwa ameenda kuomba ku gain strength, kwa maana alijua the source it is prayers. So if you want to be a powerful person, unahitaji kuwa na kitu tunaita maombi. Unahitaji kuwa na maombi. Rea Wambui, asante sana. Dennis Kamau, yes, understanding voice a great teaching. God bless you sana. Asante sana, asante sana. Na ndiposa ninasema ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anaacha wanafunzi, anaenda mlimani kuomba ili apokee strength. Na hata kuna wakati alisikia atakuwa weak, akaambia Bwana, niondolee kikombe hiki cha uchungu, eh? Akasikia kwamba atakuwa mdhaifu, akaomba na Bwana akamtia nguvu once. Hata kama alikuwa anajua atapitia shida, alikuwa very powerful, but kuna kitu alikuwa anahitaji, alikuwa anahitaji strength. Hey guy, Yesu Kristo hakuwa powerless. Yesu alikuwa very powerful, lakini alikuwa anaenda mlimani kuomba hata wakati alijua atasulubishwa. Hakuwa ameenda mlimani kuomba kitu ingine, alikuwa ameenda kuomba nguvu za kuweza kuface ile challenge, because sometimes tunataka kuwa na power, lakini hatuendi kuomba strength. So mpendwa, ili uweze kufaulu katika maisha, apart from being a powerful pastor, being a powerful evangelist, being a powerful mwimbaji, kukuwa powerful mwimbi, nasikia unaitwa mwimbi. Before utamani kuwa very powerful, kuna kitu unafaa kufanya. Unafaa kuomba kupokea nguvu. Unafaa kupokea nguvu, that strength. Let me tell you, unafaa kupokea neno la Bwana. Wacha neno la Bwana likae ndani yako sana, uwe na utajiri wa neno. Yesu alipokea strength, alienda mlimani wakati alienda kujifunga siku 40 usiku na mchana, kujifunga kula na kunywa. Hakuwa ameenda kwa sababu ya kitu kingine. Yesu alikuwa already powerful, lakini kuna kitu alikuwa anafanya, alikuwa anaendea strength. So sisi shida yetu ni ya kwamba tumekuwa powerful, waimbaji tumekuwa powerful, wainjilisti kwanza naelewa Dennis kama wainjilisti tumekuwa powerful, wapasta tumekuwa powerful, lakini shida ni ya kwamba we don't have strength, hatuendi kuomba nguvu. Ndiposa unapata mtu anatwanga injili, unapata amepigwa na mapepo baadaye. Unapata mtu ameenda ametoka open air, anakemea mapepo zinaondoka, alafu baadaye anapata pepo iko kwake. The reason why we ay, ay. Leo nawapeleka hivyo pole pole tu, hatuna haraka, usiku ni wetu huu, pole pole tu. Nimekutolea mfano nikakwambia ya kwamba saa hii nikivurutia kama hebu niandikie unanipata ukiwa wapi? Is it Kajiado? Kama unanipata ukiwa Kajiado, kama uniandikie ujumbe wako niambie unanipata ukiwa hapo, ndio niweze kueleza hawa watu kwa nini strength ni muhimu kuliko power. Hata ukiangalia about the political things, some people they are not in what we call the political chairs. They don't have that, hawana title ya uongozi, lakini wako kwa ground. Ile strength wanapeleka nayo, thank you, yes, Kajiado County, ile strength wanapeleka nayo Kenya si power, ni strength ile watu wako na, ni ile nguvu, ni ile mvuto ya mtu ako nayo. Guy, unapata huyo mtu ambaye hayuko katika kiti, unapata mtu mwingine hata hana cheo kanisani, lakini akiambia vijana ni twende open air, akiambia vijana tuingie injili, unapata yule mtu hana title, lakini akisema kitu linafanywa, si kwa sababu ya power, it is strength. Because kuna watu wako na power, lakini hata wakiongea unasimu hakuna mtu ameongea. Kuna mtu anaweza ongea na kwa nyuma yako na ni kiongozi, na hata usigeuze kichwa kumwangalia because hana power kwako. Lakini mtu ambaye ako na strength akikuzungumzia tu hivi. Thank you direct from Thika. Wewe rafiki yangu ulienda Thika. Awi. Lakini how does that power last? Inakaa kwa muda gani? Inakaa kwa muda gani?
For you to gain power, you need, sijui kama tunaelewana, mtu ambaye anaitwa Samuel Nyakina, ili kugain power hii sasa tulikuwa kwa strength, sasa tuko katika power. For you to gain power and the power of the Holy Spirit, in the book of Acts chapter number 1 and verse 8, the word of God normally says, "But you shall receive the power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witness." Where? In Jerusalem, in Judea, in Samaria, and in outermost part of the world. Now, you are gaining power after prayers. Walipokea nguvu baada ya kuomba. Waliomba wakakuwa na nguvu na that strength, ili power ikapata nafasi ya kukaa, ili uende katika mataifa. Because nimesema you can be a powerful but meaningless. Ili uweze kuenda katika mataifa, unafaa kuwa na strength. Ili uende nje ya Kenya kuhubiri, unafaa kuwa na nguvu za Bwana, because it is not about money. There is a lot of people, they have money, but they normally not, they don't know, they don't go to preach the word of God in outside the Kenya. For you to be able to succeed to preach the word of God outside Kenya, for you to become the witness to the outermost part of the world, what you need is the strength and the power to attain together. Nguvu na uwepo ziandamane pamoja. Nimesema ya kwamba for you to gain strength and power, you need to go cost. Unafaa kwenda gharama. Stima kwako ili iendelee kuona unalipiaga. Gharama ni gani? For you to gain that strength, unafaa kwenda gharama ya kujifunga, unajinyima ili stima ifike kwako. Ulienda gharama, kalipa post ziletwe, zibebwe, zikuje, ukanunua mpaka cables zifanyiwe wiring kwako. After that switch ndio hizo, umepata kwamba unagharimika. So hata katika maisha ya kiroho, Merikibe, katika maisha ya kiroho you are supposed to uende gharama, ujifunge. Kama ni kuomba Bwana, unaamka mapema, hata kama usingizi ni mtamu namna gani, sometimes unaiwacha ili upokee ile nguvu. Lazima ukubali kwenda gharama, lazima ujinyime, lazima mambo mengine uachane nayo. Kama ni njia mbaya unaachana nayo, kama ni marafiki wabaya uachane, utagharamika, sikatai, lakini wachana nao. Nao tulikuwa kwa point ya be strong and courageous. Sasa unafaa kuwa na courage. Remember my Bishop John Mbugua, wherever he is, may God bless you. Alikuwa anatuhubiria about how to equip ourselves the spiritual weapons. Na ndiposa nimesema ya kwamba courageous. Now nataka imagine mtu ambaye ni very courage but ako na uoga. Inawezekana kweli ati mtu courage ako na uoga? Sasa hii ni gani? Nasema hivi, courage inamaanisha kwamba kuna tactics ambazo shetani hutumia ya kuleta uoga ili akupige. Kwa mfano, ukipita mahali mbwa anabweka, aone hauna nguvu na aone wewe si courage, akikukimbiza unapotea. Kile mbwa anafanyaga huwa anapata momentum ya kukukimbiza kwa sababu umeonyeshana you are weak, you don't have strength, you don't have power and you are not courage. So kile umbwa anafanya huwa anakukuta kwa kasi. So sometimes challenges zingine huwa zinatushtua, zikiona tumeshtuka, pale ndipo na ambapo huwa zinaanza kutukuta. Lakini dogi akikushtua bweke, aone hautoki mahali ulipo, ama aone umeinama kuchukua mawe, ataona umepata strength ya kugain silaha ya kuitupia, na pale ndipo itatoroka. So wapendwa, ili tuwe na uweza na ili tuwe watu ambao watafaulu katika maisha, twafaa kuondoa uoga yeyote katika maisha yetu. Sometimes umekuwa muoga, unaogopa vile watu watakusema, vile watu watakuona, ati vile watu watanena, ati vile watu sijui watafanya nini, ati sijui watu watakuonaje, sijui watu watakuambia namna gani, sijui watu watasema nini. Wacha nikuambie mpendwa, wewe wachana na watu kile watasema. Kuna mtu ameletwa duniani akuwe watchman wa maisha yako.
Let me speak like that. Nobody is watchman in your life. Kuna mtu ambaye ni watchman. Do what normally pleases your God. Ondoa uoga wote, be courage. Kuwa courage. Kama ni kazi unataka kuweka, do not shy off because of the business that you have kept. Kama wewe ni wakuuza uji, sema nauzaga uji. Be courage, have courage, be courageous, have courage. Kama wewe ni mwimbaji, hata kama sauti yako si nzuri, imba. Have that courage. Don't let anybody to collect you in a negativity way than you then uweke hiyo uoga ndani yako. Hapana, kuwa na courage. Kitu kingine maana kimesema ya kwamba God will go together with you. Have that courage because you know there is somebody that is walking with you. Kuwa na hiyo courage kwa sababu kuna mtu ambaye anaenda na wewe. Kwa mfano sahii baba akienda na mtoto akiwa amemshika mkono, ule mtoto hawezi ogopa, hata mbwa atokee, hata simba atokee, hata mkivuka na mtoto kwa barabara, ukimshika mkono hawezi ogopa, kwa maana najua nikiwa kwa mikono ya dad niko safe, hata mbwa akitokea niko safe, siwezi ogopa. Katika mikono ya baba niko safe. Sasa Mungu anasema ya kwamba be strong, have courage, and because you are not supposed to fear because I am with you. So God is together with you. You are not alone in that situation that you are facing today. In that circumstances that you are facing today, you are not alone. God is saying that I'm going to walk together with you. I will walk with you. Sometimes you normally face challenges and you see as if you are alone. Let me tell you, you are not alone in that situation that you are facing today. In that problem that you are facing today of lacking job, kukosa kazi unakosa leo. Wacha nikwambie, you are not alone. You are together with God. Uko na Mungu katika hiyo shida unapitia. Sometimes nilikuwa naambia wapendwa ya kwamba sometimes Mungu anaonaga tunatumia nguvu zetu, anatuachilia ili nguvu zetu ziishe, na wakati nguvu zetu zimeisha, hapo ndipo anashusha nguvu zake ili tuone nguvu zake. Kwa maana ukiwa na nguvu zake huwezi ona nguvu za Bwana. That's why unapata kama Mungu anaweza kuachilia aone, akiona unajitawala na nguvu zako mwenyewe anakuachilia. Sasa ukifika mwisho anakuja, na hapo ndipo nasikia mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu, mwisho wa nguvu zako ndio mwanzo wa nguvu za Bwana. Lea Irongo, God bless you sana. Lea Irongo, Bwana kubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Leo tulikuwa tunazungumza kuhusu power, tukimalizia nikasema ya kwamba there is a difference between power and strength. Nikasema ya kwamba watu wengi tunatamani power but hatuyuko strength, hatuyuko strong kuhold ile power. Unapata watu wengi tumeanguka, tumefail katika life. Sasa katika hii empowerment show ningetaka uelewe ya kwamba for you to succeed, let the word of God be rich in you. Ngwĩrĩ karo kũhana atĩa kuzo wĩhoka kũrĩa ũkĩrĩ wĩ thayũ. Asante sana, God bless you. Na maandiko imesema do not fear, be strong and courageous. Do not fear because I, God, I am with you. I will walk together with you. If there is something important in our life, it is to walk together with God. And God, for Him to able to walk with you, what you need to do is to be an upright person. Because God normally walk with those people that they walk in Elijah's way. Because you cannot say that God is walking together with me, and yet in the ways that you are, the way that you are walking today is the way that is not pleasing God. Let me tell you, for God to walk with you, what you need to do is walk in a light ways. Let me tell you, God cannot walk together with somebody who depends on the dark, the, in the, on the kingdom of darkness. Mungu hawezi tembea na mtu ambaye anafanya mambo ya ufalme wa giza. Wewe unafanya mambo ya usherati, unafanya mambo ya ukahaba, unafanya mambo ya ulevi chini ya maji, unafanya mambo ya kukuchukia wengine, ya kuwa wengine. Mungu hawezi tembea na wewe. That Phyllis Gwiri, thank you sana Kuzo, God bless you. God bless you sana wetu, Mungu akubariki sana. Nimesema for God to walk with you, what you need to do it is to have good relationship with God. Hata leo najua ya kwamba hawezi tembea, hawezi endanisha na mtu ambaye haupendi, hawezi endanisha na mtu ambaye hamuna mahusiano mema na yeye. Huwa unatembea na watu ambao mko na mahusiano mema na wao. Ili Mungu aende pamoja na wewe, unafaa kuwa na mahusiano mema na Mungu. Na mahusiano mema na Mungu itakuwa gani? Kutembea katika njia ya kimwangaza. Because we are the light of the world. That's what the word of God says in the book of Matthew chapter number 5 and verse 14. We are the light of the world. So kama sisi ni mwangaza wa dunia, tunafaa kutembea na mwangaza wa Bwana.
Na kama tunaenda na mwangaza, let me tell you the fact thing ni ya kwamba even your shadow, your own shadow cannot trust you in dark. Hata kivuli chako hakiwezi kuamini kwa giza. So hata Mungu hawezi kutembea nawe kwa giza. Kama kivuli chako kiingia kwa giza, wewe inakuacha. Nani ataendanisha na mtu ambaye anatembea katika ufalme wa giza? So ili Mungu atembee na wewe na akushike kwa mkono wake, lazima ukubali kuondoa mambo ya giza. Firius Ngwiri Kuzo ananiambia kwamba nicotine from Eldoret. God bless you sana Mrs. Phyllis, Mrs. Phyllis. God bless you. So nilikuwa nazungumza nasema ya kwamba ili Mungu atembee na wewe, ili Mungu aende na wewe, lazima ukubali kuangalia njia zako ziwe kamili, ziwe sawa. Na leo namalizia show yangu hapo. Kuna Regina nimekuona umeingia saa hii. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Tupatane kesho. Kesho ndio siku tunaitanga the entrepreneurship show. Apart from empowering people, we normally even teach our people how to develop in their lives. Sasa kesho tutakuwa katika entrepreneurship show. Entrepreneurship show ni ya kwamba how to, ni kupatia vijana ideas vile ambavyo wanaweza kuwa na pesa kidogo, lakini waanzie kazi zao ili wasaidike katika maisha. Kwa maana vijana wengi wameingia katika dawa za kulevya kwa sababu hawana kazi. Vijana wengi wameingia katika mambo ya wizi kwa sababu hawana kazi. Vijana wengi wameingia katika vikundi ambazo ni za watu wabaya kwa sababu hawana kazi. Leo ilikuwa ni siku ya empowerment, kesho ni siku ya entrepreneurship. So kesho siku ya entrepreneurship itakuwa kuzungumza kuhusu the currency, vile pesa zetu ziko, vile tunafaa ku maintain pesa zetu na vile ambavyo tunafaa kuinvest na pesa zetu. So kesho tupata katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana wapendwa, muwe na usiku mwema. Kina Regina Wamboi, Bwana awabariki sana sana sana. Tupatane siku ya kesho na kutakia usiku mwema, usiku wa baraka. Kina Faith Njeri wameingia tukichomoka. Faith Njeri wikũrĩa arangaranga, Ngai akũrathime mũno ũgĩtonya. Asanteni sana wapendwa, nimeshukuru sana kuwa pamoja nanyi. Natumai ya kwamba umesoma jambo siku ya leo, kwa maana tulikuwa tunazungumza kuhusu ya kwamba the difference between power and strength, na natumai ya kwamba from today you have now understand apart from you to akina Mary Ann, nimeona mumeingia akina Mary Ann, akina Mwangi Rosemary, nimekuona na mitambo. God bless you. Tulikuwa tuna discuss about the difference between power and strength, na natumai ya kwamba mtazamaji wangu kina Faith Njeri, natumai ya kwamba pia utafuata baada ya kumaliza hapa. Na by the way, wale wameingia katika Facebook Live, by the way, mkini support mwingie pale YouTube. That's the only support that I can require from you. Uingie pale YouTube, tafute Baraka TV Official, iko na hii logo. Ukiingia utafute hii logo kwa Baraka TV Official. Hii logo utaipata kwa ukitafuta Baraka TV Official, ukipatana na hii logo kwa YouTube, usubscribe hiyo YouTube channel, ulike kisha ushare. Hata kwa Facebook utapata hii page ya Baraka TV ili tuweze kupokea na kubariki watu wengi sana, kwa maana nimekuja kupata ya kwamba tunao watu wengi sana ambao wako nje ya Kenya ambao masaa mengi hawana watu wa kuwahubiria na wanaomba ya kwamba tuwe na online services ambazo tutaweza kuzibariki, na kwa njia ya kuwabariki ni ya kwamba ni kuingia kwa YouTube channel utafute kitu tunaita Baraka TV Official. Ukiingia pale subscribe. By the way, ili niamini kina Faith Njeri, ili niamini umesubscribe YouTube channel, uingie pale leo kwa YouTube channel ucomment kwa ile video niliweka jana jioni, jana usiku kuna mahubiri nimeweka, mcomment hapo, mlike, mshare, hata pia muweze kushare kwa marafiki, waambie wa subscribe Baraka TV, tubarikiwe pamoja. Kesho tupatane katika show ambayo inakuwa ni ya entrepreneurship. Kesho ni investment, ku invest. Leo tumezungumza, leo tumehubiri, leo tumeempower kila mtu. Sasa kesho baada ya kukuempower ni show ya entrepreneurship, ni kufunza jinsi ya kuinvest, na baada ya hapo on Wednesday nitakuambia itakuwa nini. Kesho tupatane masaa kama hayo hayo. God bless you in the name of Jesus.